Usiniletee ushamba wewe. Wewe unanijua vizuri mimi wewe. Mimi nishafanya hayo mambo kitambo sana, afu nikaona ushamba tu, nikaona bora nifanye vitu vingine. Ushasikia? Afu unaletea ujinga wakati mimi na mambo mengi. Sikia nikwambie. Nitakuja nikufanye kitu kibaya afu niletee kesi ambazo mimi nishastaafu, nishatoka kwa kitambo sana. Ushasikia? Usione unaweza protect ukanichukulia poa kila mtu. Sio ushamba wewe. Unachukuliaje kwa mfano? Wewe unanionaje mimi? Unachukulia baridi sio? Unanisikia?
Mpenzi yuko wapi? Mpenzi jamani. Mpenzi, unajua huyu mshamba kanicharazia, kaniumiza.
Wewe mshamba kinoma mshizi wangu. Sasa unapigwaje na ule?
Au sio? Yaani mimi nakanyagwa hapa, napigwa hapa naumia, afu unaniambia mimi mshamba, si ndio? Yaani mimi kwanza nilikuwa nimepanga nimfumue yule dogo. Sema tu kanivizia.
Lomoni kibao, yule mwenyewe ana mwili kama bi mdogo tu. Alafu unakuja kupigwa kishamba kiasi hicho.
Basi to shora basi. Yaani nimeumia, nimekanyagwa hapo, kabla unipe pole unaanza kunicharazia.
Oya oya. 45 hapa. Rudia tena uone. Fara. Ah, tuzetu.
Ah, mimi siendi bana, yaani huyu msee.
Mazonge, mazonge, uni wangu memweka matatizoni, kila mtaa kuna tombo yote, chanzo ni mimi mazonge. Nalia kwa utulivu, lakini stori inanifuata. Nikipiga hatua moja, mitaa yote inanicheka. Nilianza na ndoto zangu, sasa zimejaa vumbi. Kila nkienda mbele, narudi na makovu mengi. Nimesikia
We ba mtu vipi, mwachia simu babu.
Oya we, kuba babako. We si mto.
Ubabako mwenyewe bwana, mimi ndo nimepambana hadi nimepata hiyo simu.
Oya, nini? Nini wewe?
Wewe ulikuwepo, ilishapigwa imekanyagwa ndo unajua kujileta.
Kuzibua
Unazingua bwana.
asingelema. Waita pigo gani mzee? Ula basi mshikaji wangu nini wewe?
Kwani babu vipi unanyanyasia vitu ambavyo nimetafuta mimi?
Umetafuta wewe peke yako?
Wewe umekuta nishamkaba yule kaka.
Oya vipi? Mbona mnaogopa ogopa sisi?
Oya babu vipi, mbona unaleta mambo ya kishamba, unaingia kwenye majumba ya watu bila hodi? Wewe mshamba nini?
Stanondo, pigo gani sasa hizo unazoleta wewe? Pigo gani hizo unazoleta wewe? Yaani unakuja kama poti au sio? Umeshakuwa kijiwe cha baba yako sasa hivi.
Oya nisikize. Mimi nimekuja tugawane mali.
Ugawane mali na nani? Takuvuruge.
Oya nisikize kwanza nikwambie. Za kwangu mimi tunagawana wote. Kwa nini nyinyi za kwenu mgawane wenyewe peke yenu? Kwa nini?
Sikia mshamba, nitakupasua nayo mabuti yako wewe.
Ba mpenzi, huu mshamba nini?
Jaribu.
Uchangie mali umechangia hapa kuna niliu. Wewe
Tunagawana wapi? Oya nisikilize nikwambie wewe.
Tulia.
Mnaletea mimi mambo meusi? Subiri. Yaani nyie? Subiri.
Wewe pigo kama hizo mieyusho hajatokea.
Oya ba mpenzi vipi? Mbona nicholesha hapa juani?
Huyo mtu tumemsubiri muda wote hadi saizi hajafika. We vipi babu? Ni Yesu au muda wote anafika anafika afiki?
Oya. Oya we. Wewe mchumba ujue. Takuzingua. Wewe ni ndugu yangu ujue, wewe ni ndugu yangu ujue.
Kwa hiyo unanicharazia sio? Wewe unajua hii mita yangu.
Yeah. Yeah. Metoka Marekani si mchezo. Nikiingia room wote wanageuka. Mimi ni mjanja najua njia. Pesa inaita mimi nipo tayari na mademu wanapenda hii style yangu nava fresh, sina wasiwasi. Masela wakinichora macho mimi natabasamu bado niko juu, yeah. Usiniulize nikoje, najua thamani ya jina. Wakisema siwezi mimi nenda moya kwa moyo. Nimetoka Marekani, nimetoka Marekani. Mimi ni mjanja we, mademu wanapenda mimi. Masela hawanitishi, masela hawanitishi, masela hawanitishi. Kila hatua ni kama plan. Sina kelele, nina nine ni wao wanapiga porojo nyingi, mimi napiga kazi, napiga cash. Nikiwa mbele macho yote, nikiwa mbali bado nanita. Sio bahati, ni tabia, nilijijenga nikabaki imara. Usiniulize nikoje, najua thamani ya jina. Wakisema siwezi, mimi nenda moja kwa moja. Nimetoka Marekani, nimetoka Marekani. Mimi ni mjanja we, mademu wanapenda mimi. Masela hawanitishi, masela hawanitishi, masela hawanitishi.
Pia hapa nimekuja kuwatembelea, unajua?
Au vipi?
Alafu nataka niwapeleke Marekani, you know?
Hiyo imekaa.
Okay, nataka niwapeleke Texas. Kuna Texas, kuna Miami, kuna Atlanta, kuna London, kuna Las Vegas.
Yes. Au vipi?
Yaani niwapeleke wapi hiyo bro?
Hiyo nzuri, hiyo nzuri.
Oa vipi babu, wewe mtangulia mbele basi. Mbona tatalila sana?
Okay, nichagulie mbele. What do you mean napajua kuna.
Oh.
Oh shit. Hey.
We vipi? Mbona mimi sikuelewi?
Okay, yo. Hey, me, my name is Black America. I'm a Lips. I'm a casino. I'm a bar. I'm a Vancouver. Okay. I'm a TI, yo. Oh.
Mungu leo anajua kunichekesha.
Listen, unajua wanawake wanene kama nyie dunia nzima hamna dili, yani hamna soko. Wanawake mama ndio wenye soko. Kwa hiyo sisi ma video king, sisi ma bodybuilder, sisi mavidali yo, tunataka wanawake kama nyie kwa sababu sisi tuna pumzi.
Hey! Ni mpumbavu. Mimi si kama ndugu yako au mama yako, shangazi yako. Wewe huna adabu na ulikotoka huko washakuharibu akili. Kaa mbali na mimi. Utaponiona kokote hii sura, ona kama unaona mamako mzazi. Kwa sogea.
Oh shit, nataka nikupe vanilla man. Oh god damn it. Oh shit.
Oya vipi babu? Tuondoke. Tuondoke. Oya, achana naye tuondoke babu.
Oya mwanangu tembee basi, mbona shangaa?
Oya, oya, akigeuke tuondoke.
Ashafika mbali babu, mbona muoga kama hivyo?
Sawa, tuondoke sasa.
Odi. Odi humu ndani. Mbona kama hamna watu hapa? Odi. Okay. Odi. Odi. Sio hata ameenda wapi? Ila leo nipo hapa hapa mpaka pataeleweka. Yaani nasubiri hapa hapa. Nimezoea sana, yaani usiondoke. Yaani vitu vyangu vinaniuma sana isi. Pochi yenyewe nimeazima mimi ya rafiki yangu Mwajuma, sijui hata namwambieje. Salama. Gamba nimemkuta. Hayupo.
Kaniibia TV yangu.
Pole, mimi mwenyewe unavyoniona hapa shoga yangu, nimeibiwa. Nimeibiwa simu mimi, nimeibiwa pochi. Sijui hata nafanyaje. Pochi yenyewe sio ya kwangu. Yaani mimi leo hapa patachimbika. Unavyoniona hapa siondoki. Yaani itawezekana mimi nalala hapa hapa mpaka warudi.
Ngoja nimsubiri, atanitambua leo. Maana TV yangu nimeinunua haina wiki. Nimeinunua. Kaniibia.
Wewe subiri tu, mimi mwenyewe nipo hapa mpaka kieleweke. Siondoki, wamezoea. Kwa nini wanakuwa wezi eh? Yaani hapa mtaani ni wao tu, Gamba sijui na kinani kile. Yaani mimi sikubali, nimechoka. Kwa nini? Yaani dada yangu ameniwekea kisu hapa. Jicho limenitoka nusu nijikojolee mtoto wa watu. Haraka.
Ngoja nimsubiri.
Habari za saizi jamani?
Salama, kwema.
Hivi nimemkuta yule kijana hapa?
Hujamkuta?
Hii kiboko. Yaani hivi ninavyokuambieni, nadai hela yangu ya kodi. Nimechoka. Kila nikija simkuti, kila nikija simkuti. Jamani nimechoshwa. Yaani nimechoka.
Mbona makubwa? Yaani wanakaba watu huko nje na kodi pia wanashindwa kulipa.
Yesu.
Ehe, habari ndio hiyo.
Humu ndani kwangu, nyumba yangu, wale vijana walikuja kabisa, mama naomba mwenzenu na shida, nisaidieni. Kumbe majambazi, wezi, vibaka.
Na ni majambazi mtaa mzima, nani ambao hawajui? Hapo unavyoniona nimeporwa simu, nimeporwa pochi. Pochi yenyewe sio ya kwangu, yani inaniuma we mama wewe. Hey.
Mimi mwenyewe kaniibia
TV yangu.
Sasa hivi hapa sitoki. Hapa sitoki mpaka kieleweke leo.
Ndio hivyo mwenzangu, amezidi, ni majambazi wakubwa hao, wanajulikana kila kona. Shangae mwenye nyumba wajui. Pengine unawajua unaficha.
Hodi.
Yaani hapa tukubali.
Hatukubali, kitaeleweka hapa.
Hii kiboko. Hii kazi ipo. Yaani nyumba ya kwangu mwenyewe shida nipate mimi. Yaani hapa sitoki mpaka nipate pesa yangu.
MAZONGE, MAZONGE, uni wangu umeweka matatizoni. Kila mtaa kuna tombo, yote chanzo ni mimi MAZONGE. Nalia kwa utulivu, lakini stori inanifuata. Nikipiga hatua moja, mita yote inanicheka. Nilianza na ndoto zangu, sasa zimejaa vumbi. Kila nikienda mbele, narudi na makovu mengi. Nimesikia sauti.
Mama ananiita nimsikize leo, kijiji kimenyamaza.
Oya ba mpenzi, unamwona mshamba wako anaingia na viatu kwenye utawala wangu. Hivyo unanichukuliaje mzee? Oya wewe. Kuwa na heshima kwenye utawala wako.
Oh, bullshit! Wewe mshenzi nini babu? Mbona unisikilize ninachokuelekeza? Unataka tukutoe macho hapo tuletelezeshe na unataka nini sasa hizi?
Kwa hiyo unanicharazia sio kwa ajili ya huyu mshamba wako, si ndio?
Oya we, namba kaa pale utulie. Tuliza kipunto pale saizi.
Huwezi kunikalisha hivyo kishamba.
Okay, Mr. Gamba. Basi kama ni hivyo mimi ngoja niende hata Kenya nikapoe.
No, sikiliza.
Niende Kenya karibu.
Au vipi?
Yes.
Cheza Kimarekani. Kimarekani. Cheza Kimarekani. Wow! Oya baba, hiyo hiyo umeua umo umo.
Oya vipi babu, mbona unapata adabu wewe vipi wewe unashindwa kukaza mtoto wa kiume?
Oya tula wewe. Hapa ipo wewe mshamba nini?
Mshamba mwenyewe.
Wewe tulia, siku moja nitakutoa jino wewe, mimi niko chumbani.
Wewe nini wewe unajiachia achia kachura?
American boy. Meek Mill. Unajua shemeji, yaani kwa muonekano wako kwa swagi kama hizo ungekuwa Marekani ungekuwa unapiga madola. Yaani ungekuwa tajiri bro. Sasa angalia nywele.
Sikia mwanetu.
Mimi nafikiri utakuwa umechoka sana na safari. Sasa mimi nachoona uingie bafuni kwanza upate maji ya kusudi uwe comfortable zaidi, afu mambo mengine tutakuja tuzungumze na yataendelea.
Oh, Bushi man, yo, I got you. Look at this. This is God. Unajua Mr. Gamba huyu angekuwa Marekani, angekuwa bilionea, angekuwa na hela nyingi. Kwanza ana sex body. Cha pili ana chocolate color, skin color bro. Alafu cha tatu ana muonekano, ana special appearance. Lakini angalia, mbadilishe muonekano, hana hata vyeni. Cheki nywele kama kibwengo.
Oya we, Bamkali, unajua nakuvumilia sana kweli.
Wewe. Nitakubomoa wewe. Nitakupasua mwanetu. Usilete uchizi, usilete utaila ujue. We namba.
Oya Bamkali, mimi nitamshindilia. Ujue nimemvumilia sana huyu. Oya we.
Pull up.
Tulia.
Okay.
Ah, Marekani. Enda kaoge mwanetu.
Okay, pull up bro.
Huo mchumba.
Okay, pull up. I say pull up bro.
Sawa. Sasa begi la nini sasa?
Oh, come on. Nilikuwa nimepoa.
Acha nayo kofia.
Oh shit.
Oh, sikia sasa. Achaga ushamba. Vitu vingine vya kujiongeza tu. Shamba.
Oya Bamkali, ujue hizi dharau hizi. Takuja nimtoboe mtoto wa mtu.
Tuliza kupinto mwanangu. Tatizo lako nabofonga sana bila maendeleo yoyote.
Au sio?
Ah, wewe.
Miraba yenyewe hii.
Umeona sasa vitu kama hivyo mzangu.
Yenyewe Bamkali.
Si umeona?
Yenyewe kabisa hii.
Sikia. Mimi natembea na mzigo. Wewe rudisha laba, rudisha laba. Tutapigia hiyo lazima tuipigie tarehe ndugu yangu.
Au sio?
Si unaelewa? Hayo ndo mambo ya mjini, nilikuwa nakwambia nyamaza, kausha, unabwata, unabwata, unabwata.
Ah, ila ule mshamba wako anazingua babu.
Dili, wewe unanisikiliza ninavyokuambia.
Mama ananiita nimsikize leo, kijiji kimenyamaza, moyo umelia. Vijana wetu wengi wamepotea njia, wengine wameanguka bila hata sauti, wengine wamefungwa nyuma ya milango. Ndugu zetu wachache hawakurudi nyumbani.